Polo noban ka wadhiyo e dala manyien, polo noban ka kalatas. Adiera polo noban ka kalatas.
To
Piny nowang' nodong' gunda.
Polo no ban kwadwaro donje dala Zion, polo no ban kakalata.
Ye asinde polo noywage ka wadonjo Jerusalem. Tunge noywage ka wadonjo e dala manyien, wanawerie wende locho. Asinde polo noywage ka wadonjo Jerusalem. Tunge noywage ka wadonjo e dala manyien, wanawerie wende locho. To pi wang'wa Yesu noywe ka wadonjo Jerusalem. To wanachiem gi Yesu Ruoth e mesa maduong' ka kuyo duto oserumo. Chunya ogone Nyasachwa erokamano gotieno.
Moyo wangu umeshukuru Mungu wetu na usiku.
E higa mar 2000 e piny mangima.
Mwaka wa 2000 kote nchini.
Ji noluongo higa mar millennium.
Na watu waliimba wimbo wa millennium.
Ji nohangaika acham kod achich.
Watu walihangaika kushoto na kulia.
Ma ji oneno ka tho manie nyimgi.
Na watu wakaona kifo ndio iko mbele yao.
Kawuono.
Mapepo wamechelewa.
Kata gisethiano.
Hata kama wamedhihaki, hata kama wamekukodolea macho, hata kama wamekuchekelea.
Kata giseng'ong'oni. Kata gisenyieri. Haleluya.
Haleluya.
Owino ma Jakanyada.
Owino kutoka Kanyada, Mungu amekupaka
Nyasaye owiri. Mondo ikel weche mabeyo.
ulete maneno mazuri katika boma la Kita.
E dala Kakita. Duong' ne Ruodhwa.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Iromo ja Nazareth. Jadiera. Iromo Emanueli.
Ondiki e Muma mar Chakruok 42
Imeandika katika kitabu cha Mwanzo 42
matindo 21 niya,
haya ndogo 21 ya kwamba,
kendo ne giwacho ng'ato gi ng'ato niya,
na wakasema kila mmoja ya kwamba
adieri bura oloyowa kuom owadwa,
kweli tumeshindwa na hukumu juu ya ndugu yetu,
nikech ne waneno dhier mar chunye.
kwa sababu tuliona ufukara wa moyo wake,
Ka nosayowa to ne ok wadewo.
kama alitusihi na hatukumjali.
Emomiyo masirani obiro kuomwa.
Ndipo hii dhiki imetukujia.
Ruben nodwokogi kowacho niya,
Naye Ruben akawajibu akisema,
ne ok awuoyo kodu koso?
sikunena nanyi ama nikisema,
Kawacho niya, kik ukethi kuom nyathini?
na msiwasi juu ya mtoto huyu,
To nudagi winjo.
na mulikataa kusikia.
Ne,
Ona,
emomiyo rembe bende idwaro.
ndipo damu yake pia wanahitaji.
Duong' odogni. Iromo jatelo.
Ibrania 13 matindo 11.
Kitabu cha Waibrania 13 haya ndogo 11.
Jamni ma rembgi jadolo maduong' tero kama ler
Mifugo ambayo damu yao kuhani mkuu anapeleka pahali takatifu,
mondo ochiw kaka misango maler
na ili itolewe kama dhabihu takatifu
migologo richo,
ambayo dhambi inatolewa nayo,
ringregi iwang'o oko mar kar jot.
mwili wao unachomwa nje kwa makao.
Emomiyo Yesu bende nonegi oko mar dala mondo opwodh oganda gi rembe owuon.
Ndipo Yesu pia aliuliwa nje ya boma ili atakase umati na damu yake mwenyewe.
Fwaye badi ne jatelo. Amen.
Peperushia mkono yako Mungu. Amen.
Wandugu, fwaye badu ne Nyasaye.
Wandugu, peperusheni mkono kwake Mungu.
Oh, chunya ogoyo ne Nyasachwa erokamano
Basi moyo wangu umeshukuru Mungu wetu
ma wasewinjo weche mabeyo kuome chakre chieng' mane wachako ka.
ambaye tumesikia maneno mazuri kwake tangu siku tulianza hapa.
Amen.
Amen.
Kawuono wan e odiochieng' mar adek,
Leo tuko siku ya tatu,
otieno mar chieng' tich adek.
usiku ya Jumatano,
Ndalo sudo.
wakati unasonga.
Amen.
Amen.
Kendo awinjo ka Nyasaye chal ka gima chuno jotichne ng'ato ka ng'ato mochung' ka to miyo ji tahadhari.
Nasikia kama Mungu anafanya mtumishi wake yeyote ambaye amesimama hapa anapatia watu tahadhari.
To ayudo kane an kacha ni birowa ka ok en asara.
Na niligundua ya kwamba nilipokuwa pale, kuja kwetu hapa si hasara.
Kata ni iloro tich,
Hata kama ulifunga kazi
kata itiyo kod pesa
ama umetumia pesa
mibirogo kendo ibiro dogo.
ambayo umekuja nayo tena utarejea nayo.
Adwa nawachni ni ok en asara.
Nataka nikueleze, si hasara.
Obiro bedo asara
Tutakuwa na hasara
ka samoro ikia gimomiyo in ka.
kama pengine hujui sababu gani uko hapa,
To ka ng'ato ong'eyo
na kama mtu anajua
gima ne omiyo owuok kobiro,
kitu ambayo ilifanya ametoka akikuja,
to betne ka ok nyal bedo asara.
na kaa kwake hapa haiwezi kuwa hasara kamwe.
Amen.
Amen.
Nikech nyocha winjo ka Nyasaye owuoyo ni wabiro e nyim ajuoga.
Kwa sababu juzi nilisikia Mungu akinena ya kwamba tumekuja mbele ya mganga.
Ang'eyo ni ei hema ni nitie joma kapok noromo gi Yesu to chandruok gi pek mane gin go.
Najua katika hii hema wale ambao kama wako wameshakutana na Yesu na shida na dhiki waliokuwa nayo,
Nitie joma nokadho kajuoke machal ka an Wuod Owino kama.
kuna wale waliopita kwa mganga wanaokaa kama mimi mwana wa weno hivi.
Kendo sama ng'ato dhi kajuoga to ochiko ite maber mondo owinj gima ajuoga wacho.
Na wakati mtu ameenda kwa mganga atega masikio yake vizuri ili asikie kile mganga anasema.
Kendo ji yie timo dwaro.
Na watu wanakubali kutenda mahitaji yote.
Te. Amen.
Amen.
Kata tek.
Hata kama ni ngumu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Thuolo moro nakawo osiepna moro e piny Nakuru kocha.
Wakati mwingine nilichukua rafiki yangu katika mji wa Nakuru huko,
To pesa manatiyo jumbe ariyo ne ok achamo kata nyoyo.
na pesa ambayo nilifanya kwa wiki mbili si kula hata githeri.
To na survive gi jo soda mochula msara.
Na niliishi na soda mpaka wakati nililipwa mshahara.
To sama nadhi kajuoga e piny Nakuru kocha e estate moro ni Bondeni.
Na nilipoenda kwa mganga katika mji wa Nakuru kwa mtaa uitwa Bondeni,
Ne nitie signboard maduong' mondiki ni ingia ujionee pembe ikiongea na wewe kama binadamu.
na kuna bango iliandikwa jinsi amevyosema wakati alikuwa anapita hapo.
Amen.
Amen.
Koro kane adonjo kanyo to naneno ka gima kar konyruok na achopi.
Na nilipoingia pale nikiona kama pahali pa usaidizi wangu nilifikia.
Kendo nitie room mane wadonje kilak gi chongi kidhi e od ajuogano.
Na kuna nyumba ulikuwa unapitia ukienda na magoti ukiingia kwa mganga huyu.
Amen.
Amen.
Ne nitie nengo michulo.
Kuna gharama ulikuwa unalipa.
Nitie tunge manochuo kanyo ma nitie kama ikete pesa
Na kuna vitu mapema iliwekwa pale na kuna mahali unaweka pesa.
mondo nonni chandruok.
Na ili shida yako ichunguzwe.
Kaseketo pesa to dichuo cha nonindo mana e otandane ataro to omadho ndawa.
Na nikisaweka pesa na mume huyu alikuwa amelala tu kitandani akiangalia juu na anavuta sigara.
Amen.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
To nengo manogona
Na gharama ambayo nilipigiwa,
nikech nadhi nono gima ne onego chiega kapod a kijana matin.
sababu nilienda kuchunguza kile ambacho kiliua mke wangu kama ningali kijana mdogo.
Koro tung' nowuoyo koda.
Sasa moyo wangu ukinena nami,
Pembe ilinena nami.
pembe ilinena nami.
Amen.
Amen.
To gikone tung' nogoyona bei.
Na baadaye mwisho ugonjwa ikanipigia bei. Pembe ilinipigia bei.
Orima dwaga ni wadhi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tung' nogoyona bei.
Na pembe ilinipigia bei.
Ne ok anwang'o pesa no sano.
Sikupata pesa hizo hapo hapo.
To nawuok kanyo ka an gi chandruok momedore kaka nadhi.
Na nilitoka hapo kama niko na shida imeongezeka kuzidi na vile nilivyoenda.
Nikech nengo mane dwaro naonge go.
Kwa sababu bei ambayo ilipigwa sikukuwa nayo.
To pesa na manatiyo jumbe ariyo cha be awe kanyo.
Na pesa yangu nilifanya kwa wiki mbili pia nimewacha hapo.
Amen.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Kiwinjo neno motim odhiambo kata motim sani.
Kama ulisikia ushuhuda ambao ilifanywa jioni na hata ile imefanywa hivi sasa,
Gojende matindo.
na kwa wale watu wadogo, watoto wadogo.
Amen.
Amen.
To ji ni ka manowe mieregi.
Na kuna watu hapa ambao waliwacha maboma yao.
Jomoko nigi nyithindo.
Wengine wako na watoto.
Amen.
Amen.
Awinjo ka Roho wacho ni Nyasaye ok jam ubaguzi.
Na nilisikia Roho ikisema ya kwamba Mungu si mbaguzi.
Okelo ji rika yote.
Na ameleta watu rika wake.
Amen.
Amen.
Kaka Satan be kia ng'ama tin kata ng'ama duong'.
Jinsi shetani pia ajui mdogo na mkubwa, ama mtu ako katikati.
Kata ng'ama nie diere. Otieno chieng' tich adek Nyasaye ochokowa ka.
Usiku siku ya Jumatano Mungu amekusanya hapa.
Amen.
Amen.
Tibiro yudo ni kaka ndalo sudo.
Na utapata ya kwamba jinsi masiku zinasonga,
E semina maduong' ma in samoro in mwakilishi mar odi.
kwa kongamano mkubwa ambao pengine wewe ni mwakilishi ya nyumba yako,
Ma weche mag parruok mag gimichamo okinyi tichamo saa 7 tichamo otieno ionge go.
ambao mambo ya mawazo ya vitu zinakula mchana na zinakula usiku wewe huna.
Konyo ngimani.
Yehova amekutengenezea mahali unafaa upokee neno ambayo inaweza saidia maisha yako.
Tiyudo ni ibiro dhi
Na utapata ya kwamba utaenda kama wakati unasonga.
ka thuolo dhi. Amen.
Amen.
Aeto kendo iwuok tidok.
Kisha baadaye unatoka ukienda.
Disemba mane waa e chokruok ka jakwath Beatrice.
Na wakati tulitoka kwa mkutano kwa boma ya Beatrice,
Nawuok kanyo tadhi limo nyodera gini e piny Iro.
nilitoka hapo nikaenda kutembelea binti ya Odera kule Iro.
To ka an e stage mar pikipiki,
Na nikiwa katika kituoni cha pikipiki,
to nachopo to napenjo nyodera ni ang'o momiyo jonekni ng'eny Sidindi kamacha.
na nikauliza binti Odera kwa sababu gani wazimu wako wengi sana kule Sidindi.
To sama narito pikipiki to awinjo kipenjo achiel kuom joneknigo.
Na wakati nilikuwa nangojea pikipiki, nikasikia kama moja kati ya wale wazimu wanaulizwa,
In inindo kanye?
na wewe unalala wapi?
To janeko siemo veranda kama oninde.
Na wazimu onyesha veranda mahali analalia,
Ma misikene be nitie.
ambapo mzigo yake pia ziko.
Amen.
Amen.
Ema penji e hema gotieno.
Ndipo nakuuliza katika hema usiku,
Ka janeko mong'e kama oninde.
kama wazimu ndio anajua mahali analala.
Janeko.
Wazimu.
Amen.
Amina.
Mana neno kodongo ma wuod dalawa e chiro Rodi.
Ambaye niliona Odongo kijana wa kwetu katika soko ya Rodi
Noriembo janeko wadgi moro.
alifukuza wazimu mwenzake mwingine
Kosieko Rodi.
kama ametokea Rodi.
To Odongo wacho ni Rodi ka tin oroma kenda.
Na Odongo asema ya kwamba hapa soko Rodi ni kidogo, imenitosha peke yangu.
Amen.
Amen.
Gik man Rodi oneno ni en emonego oyudi.
Vitu vya Rodi yeye ni aona ya kwamba anaweza.
Mama mana yudo Sidindi ong'eyo kama oninde.
Mama ambaye nilipata Sidindi anajua mahali analalia.
Amen.
Amen.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Ma janeko
Wazimu
ong'eyo kare mar nindo.
anajua pali pake pa kulala,
Oketo misikene kanyo.
ameweka mizigo zake hapo.
Mathurwa cha to noriembo janeko wadgi.
Lakini ule wa kwetu alifukuza wazimu mwenzake
To koni Rodi ka tin oroma kenda.
na akamweleza hapa Rodi ni kidogo, imenitosha mimi peke yangu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Muma wacho
Agano lasema
ni noyudore kech manowuok e piny Kanaan.
na kulipatikana ya kwamba njaa ilitoka katika nchi ya tamaa Kanaan.
Amen.
Amen.
Kech nowuok e piny Kanaan.
Njaa ilitokea katika nchi ya Kanaan
To yudo ka Jakobo ka Isaka odak kuro gi familine.
na ikapata Yakobo mwana wa Isaka anaishi huko na familia yake.
To nya winjo nyoro ka jayalo wacho ni gimomiyo piny Kisumo ka iluongo ni Kisumo.
Na nilisikia jana kama mhubiri anasema sababu gani hapa Kisumu inaitwa Kisumu.
Nyako moro ma Jaramogi cha jawuothoga e ng'e gwengewa.
Ule binti wa Ramogi huwa anatembea katika miji yetu.
Amen.
Amen.
Tipenjo joma ni kanyo kuma nyingno noaye gi gimomiyo iluonge kamano.
Na wale wanaishi hapo wanaulizwa mahali hiyo jina ilitokea na sababu gani hapo inatajwa hivyo.
Nya winjo ni the word Kisumu ne ji biro ka mondo gibi Kisuma.
Nilipata ya kwamba hilo neno Kisumu, watu walikuwa wanakuja hapa Kisumu kuchukua mimea, vitu.
Koro sama kech nowuok e piny Kanaan,
Kwa hivyo wakati njaa ilitokea katika nchi ya Kanaani,
ripot noyudore ni Misri chiemo nitie.
ujumbe ulipatikana ya kwamba chakula kiko kule Misri.
Amen.
Amen.
Koro ne en kech mane nyalo chopo kod ji e tho.
Na kulikuwa njaa ambayo inaweza fikisha watu katika kifo.
To yudore ni kar konyruok nitie e piny Misri.
Na ikapatikana ya kwamba pahali pa usaidizi iko katika nchi ya Misri.
To ndiko wacho ni Jakobo noluongo yawuote.
Na agano linasema ya kwamba Yakobo aliita wanaye
To penjogi ni ang'o momiyo uling' aling'a?
na akawauliza, sababu gani umenyamaza tu?
Adwa ni mondo uwuogi mondo udhi e piny Misri udhi urund cham.
Nataka mutoke muende kule Misri na muweze kuleta mmea.
Ne gin gi gik moko mane ginyalo dhigo.
Walikuwa na vitu wangeweza kuenda nayo,
Kadri kod pesa gi gik mane gidhi ting'ogo cham.
na vitu ya pesa na vitu ambavyo alikuwa naenda kuleta nayo mmea.
Nogolo yawuote 10.
Alitoa wanaye wa 10.
Amen.
Amen.
To dong' gi Benjamin wuode machogo nyathi Rahel.
Na amebaki na Benjamini kitinda mimba Wananielekea.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
To ka gichopo kanyo,
Na walipofika hapo,
wach mane gikia
jambo ambalo walikuwa wanatambua
ni Joseph ka Jakobo mane giuso.
ya kwamba Yusufu na Yakobo ambao waliuza.
Amen.
Amen.
Magilonyo duk e thim.
Na wakavua uchi nyikani.
Magiuso ne jo-Ismael.
Na wakaitengenezea kwa wale wa Ismaeli
Fedha 20.
Fedha 20.
Ema ne jatelo e piny Misri.
Ndiye alikuwa kiongozi katika nchi ya Misri.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Kendo sama ne giuse chieng'no ne gichiemo e thim diriyo.
Na wakati walipouza siku hiyo walikula katika nchi mara mbili.
Amen.
Amen.
To ka gichopo e piny Misri,
Na walipofika katika nchi ya Misri,
ndiko wacho ni Joseph ka Jakobo nofwenyo owetene
na agano linasema Yusufu mwana Yakobo aligundua ndugu zake
mong'eyogi,
na akawajua
joma nolonye duk,
wale ambao walimvua uchi,
joma nouse e lwet jo-Ismael.
watu ambao walimuuza katika mkono wa Ismaeli.
Amina.
Amina.
Moyiecho lawe monego nyuok motero dala.
Na wakararua nguo yake na wakapeleka nyumbani.
Ginyiso Jakobo ni rangane kama law wuodi mihero.
Wanamweleza Yakobo, hebu tazama kama mavazi haya ni ya kijana yako unampenda.
Ondiek marach osekidhe koso?
Fisi mbaya atamrarua ama.
Amen.
Amina.
Rangane.
Hebu tazama.
Waswahili wanasema uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi.
Jo Kiswahili wacho ni lit mar nyathi jonyuol ne mong'eyo.
Amen.
Amina.
Jakobo sama nofwenyo ni mano law Joseph,
Yakobo wakati aligundua kwamba mavazi haya ni ya Yusufu,
Muma wacho ni noywak.
agano lasema alilia.
Yawuoyi ka to sherekea.
Naye wale vijana wanasherehekea, wana furaha, wamemmaliza.
Gimor. Gitieke. Amina.
Amina.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Ma Jakobo wacho ni abiro ywak nyaka dhi e liel.
Na Yakobo akasema, na nitalia mpaka niende kaburini.
Amen.
Amina.
Joseph nofwenyo owetene
Yusufu aligundua ndugu zake
mogundwagi kochakore Ruben
na akawagundua kutoka kwa Ruben mpaka kitinda mimba.
nyaka wuoyi matin. Amen.
Amina.
To koni magi e jok manousa.
Na akasema hawa ndio wale ambao waliniuza.
Ndiko wacho ni nowuoyo kodgi gi gero.
Agano lasema ya kwamba aliwaeleza kwa hadithi
Okoni un joma obiro ka mondo uchang piny.
na akawaeleza nyinyi ambao mmekuja hapa,
Ok un joma ber.
nyinyi sio watu wazuri,
Ubiro mondo ung'e nyawo mar pinywa.
mmekuja kujua udegevu ya nchi yetu.
Amen.
Amina.
Joka koro wuoyo.
Na wale watu wanaongea sasa,
Ok wan joma richo.
sisi sio watu wabaya,
Wan yawuoyi 12.
sisi ni wana 12,
Wan nyithi ng'ato achiel.
sisi ni watoto wa mtu mmoja.
Owadwa moro nigi wuonwa wuoyi matin.
Ndugu yetu mwingine yuko na baba yangu yule kitinda mimba,
To machielo to nolal.
na mwingine alipotea,
To manolal cha gin ema ne giuso.
na yule alipotea na hao ndio waliuza,
Ka gineno ni gitieke.
kama wanaona ya kwamba wamemmaliza.
To Joseph owacho niya,
Na Yusufu akasema ya kwamba ili nijue ya kwamba mnasema ukweli,
mondo ang'e ni uwacho adiera. Norwak joka Jakobo e jela.
wana wa Yakobo waliingizwa gerezani,
Ka ji to kawo cham to dhigo.
kama watu wanachukua sambo waenda nayo.
Amina.
Amina.
Ne gidonjo e jela ndalo 3.
Walienda gerezani siku 3.
Amina.
Amina.
To Joseph oduogo irgi.
Na Yusufu akawarejea
Kaka en ng'ama oluoro Nyasaye.
kama mtu ambaye apendeza Mungu.
Owadwa achiel dong' e jela.
Na ndugu yetu mmoja baka gerezani,
Tadwa ni mondo udhi gi cham.
nataka tuende na mmea, mwarudi hapa.
Uduogo ka. Gima biro ware e jela
Kitu ambayo inatutoa gerezani
en ni ubiro gowadu matin.
ya kwamba umekuja na kitinda mimba yetu.
Amina.
Amina.
Kar mondo ne joka yud cham,
Ili hao watu wapokee mmea.
ne gidonjo e jela.
Waliingia gerezani na wakaingia kwa mateso.
Ma gidonjo e mateso.
Chini.
Ng'ama tin neno kochung'.
Mdogo anaona kama amesimama.
Amina.
Amina.
Chieng'no Ruben nowuoyo gi yawuotgi.
Siku hiyo Rubeni akanena wanaye na akawaeleza,
To wacho niya, ne akwerou kuom nyathino,
niliwakanya kwa huyu mtoto na mlikataa kusikia, na ndio sababu siku ya leo damu yake inatakikana.
to ne udagi winjo. Mano emomiyo kawuono rembe idwaro. Koro adwa wuoyo kuom remo midwaro.
Sasa nataka kunena kuhusu damu ambayo inatakikana.
Badi ne jatelo.
Hebu peperusha mkono kwa kiongozi.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Ah. Sana jateko.
Rembe idwaro.
Damu yake inatakikana.
Amen.
Amina.
Remb Joseph
Damu ya Yusufu ambaye iliuzwa
manousi kapok ogero simba ka Jakobo.
kama hajajenga nyumba kwa Yakobo.
Remb Joseph manousi kapok omako bar nyar ng'ato.
Damu ya Yusufu ambaye iliuzwa kama hajashika mkono ya binti fulani.
Remb Joseph manousi kapok onyuolo nyathine.
Damu ya Yusufu ambaye iliuzwa kama hajazaa mtoto wake.
Remb Joseph manousi kapok otimo maendeleo mage.
Damu ya Yusufu iliyouzwa kama hajafanya maendeleo yake,
Nolawo joka Jakobo ka gin e piny Misri.
ilifuata wana wa Yakobo wakiwa katika nchi ya Misri, na wakanena peke yao.
To yawuoyi wuoyo kendgi. Mon nitie ma ok non.
Oh, kuna wanawake ambaye hawachunguzi.
Amina.
Amina.
Ang'o miyo masira ojuka?
Sababu gani dhiki imenipata?
Joka wacho.
Oh, sijasema.
Joka wacho.
Hao wanasema dhiki hii, maneno haya yote imetupata sababu ya damu ya ndugu yetu.
Masira ni wechegi te oyudowa nikech remb owadwa. Ne ok waneno dhier mar chunye.
Hatukutazama ufukara wa moyo wake.
Nitie remo midwaro e miere.
Kuna damu ambayo baba inatakikana, kuna damu ambayo kila mlango inatakikana, kuna damu ambayo kila boma inatakikana.
Nitie remo midwaro e rangach ka rangach. Nitie remo midwaro e dala ka dala. Amina.
Amina.
Koro gol gino ka Jakobo.
Sasa toa hiyo kitu kwa Yakobo, rudi kwa mlango yenu.
Duoke e rangau. An machung' kani.
Mimi ambaye nimesimama hapa, najua damu inatakikana kwa boma letu, ya ukichaa, ya upumbavu, ambaye inasumbua wanawake na wanaume na inapeleka watu kwa maboma na anafanya watoto wanatoroka, hata kama wako kwa bweni.
Ang'e remo midwaro e dalawa. Mar neko marura. Mawilo chuo gi mon. Maloko ji roureni. Mamiyo nyithindo ringo. Kata gin e boarding. Remo midwaro e dalawa ok chandre gi nyithindo.
Damu ambayo inatakikana kwetu hasumbiki na watoto wakati wanafanya mtihani ndogo ndogo.
Sama gitimo penj matindo. Remo midwaro e dalawa en obiro sa national exams.
Damu ambayo inatakikana kwetu hiyo inakuja haya kama na wakati wa mtihani.
Amina.
Amina.
Nyaka duok nyathi dala.
Lazima mtoto arejeshwe nyumbani kama mkono imefungwa na kamba.
Kotwe lwete gi tonde. Mano gima ang'eyo.
Hiyo ni kitu ninatambua.
Kata e piny Kisumo.
Hata nikiwa Kisumu, tukikaa na wewe hapa, rudi kwao.
Ka wabedo kodi ka. Dog dalau. Remo mane midwaro?
Damu gani ambayo inatakikana?
Wan gi miere mantie remo midwaro e dala.
Tuko na maboma ambayo kuna damu ambayo inatakikana kwa boma, ambayo inafanya mke amebeba mimba, yeye na imeoza wakati anazaa.
Mamiyo dhako oting'o ich. En otho. Sama onyuol. Mano remo midwaro.
Hiyo ni damu inatakikana ya yule aliyeuliwa, ambaye alikufa amepata watoto kama hajalosa.
Mar jal manonegi. Maneno tho. Kowe nyathi. Ka ok odhodho thuno. Remo nitie.
Damu iko inatakikana kwa boma.
Minyal dwar e dala. Wan gi miere manitie remo midwaro mar kuo.
Tuko na maboma ambayo kuna damu ambayo inatakikana ya wizi ambayo nilisikia pale nashuhudia.
Ma awinjo kopalo timbe. Wan gi miere manyonegi chuo.
Tuko na maboma ambayo waliuliwa, wao wana boma, wengine wachoma na taa.
Moko gi kite. Moko wang' gi taya. Nitie remo midwaro.
Kuna damu ambayo inatakikana.
Ruben ma wuod Jakobo nowuoyo koni uwinjo.
Ruben mwana wa Yakobo aliongea, anasema mnasikia, siku ile niliwasihi muache huyu kijana, mlikataa kusikia.
Chieng' cha nasayou mondo uwe rawerano. Ne udagi winjo. Kawuono rembe idwaro.
Leo damu yake inatakikana.
Haleluya.
Haleluya!
Nyakwara mineno ni min gi noweyago ka ja klas 2.
Mjukuu wangu ambao unamuona, mama yake aliniwacha nayo akiwa kwa darasa la pili, wakati alikuwa kwa kidato cha tatu, ukichaa imemwangukia.
Sama nochopo e form 3 ng'eko ogoye. Mano remo manayudo kidwaro e dalano.
Hiyo ni damu ambayo nilipata katika kwa hiyo boma.
Kibede hema, kibede hema otieno mar tich adek to ineno remo idwaro e dalau?
Umekaa kwa hema. Ukikaa kwa hema usiku ya Jumatano, je, unaona damu ambayo inatakikana kwenu?
Wan gi miere midwaro remo mar ndulme tieng' ka tieng' nyaka yud nyako kata wuoyi ma ndulme go piny.
Tuko na maboma ambayo damu inatakikana ya ile kufafa kwa kila kizazi, lazima kijana apatikane ama kijana ambaye kifafa inamwanguza.
Ang'o matimore?
Ni kitu gani kinatendeka?
Nitie remo midwaro mar ndulme mane ndulme onego.
Kuna damu inatakikana ya kifafa ambayo kifafa ilimuua.
Wan gi miere midwaro remo mar jakong'o manotho e kong'o oseke onege onindo oko ogwang'e saa 4 oseke podande.
Tuko na maboma ambayo damu inatakikana ya yule mlevi aliyekufa kwa pombe, na kama imeua pombe, amelala nje, ameokotwa, amekuwa na pombe.
Mano remo inyal dwaro e dala.
Hiyo ni damu inatakikana kwa boma.
Wach mawuoro, remo midwaro okia somo, remo midwaro okia cheo, remo midwaro e dala.
Jambo nimeshangaa, damu ambayo inatakikana, hajui usomi, damu inatakikana, hajui cheo, damu ambayo inatakikana kwa boma.
Naneno e piny Nakuru kocha dichuo moro ma sergeant major jatelo ka jolweny mapango karate, wuode maduong' ne podho ndulme.
Niliona kule Nakuru mume mwingine ambaye Sergeant Major, kiongozi kwa mjeshi, ambaye anapanga karate, kijana yake mkubwa alikuwa anaanguka kifafa.
Remo midwaro nomiyo jo-Gibeon owuoyo gi Daudi ka Jesse koni winjo ruoth ketho manie kindwa kod Saulo ka Kish ok nyal ruchi kod fedha kata dhahabu.
Damu ambayo inatakikana amefanya watu wa Gibeoni, amenena Daudi mwana wa Yese, asema unasikia mfalme, haya uharibifu kati yetu kwa Saulo mwana wa Kish haiwezi vutwa na fedha ama dhahabu, lakini unaona pesa iko, na hata hivyo damu ambayo inatakikana kwa boma imefanya watoto waliokuwa shuleni ya private wamewacha pesa, kama walikuwa wako kwa gara, wamekuwa machokora.
Donge neno pesa nitie, kata kamano remo midwaro e dala omiyo nyithindo manyonie sikunde mag private oweyo pesa ka giywayo gam gin e street ka gilokore chokora. Ang'o matimore?
Ni kitu gani tendeka?
Ruben wuoyo, uwinjo wetena, chieng' cha nakwerou ni Josef en rembwa, ne udagi.
Ruben anaongea, asikia huyo. Siku ile niliwakanya ya kwamba Yusufu ni damu yetu, mulikataa.
Kawuono idwaro rembe, remo kidwaro pesa ok nyal nyiewo, remo kidwaro mwandu ok nyal nyiewo, pesa midwaro ok nyal chulo rem, remo kidwaro kata dhok nie dipo ok nyal golo.
Leo damu inatakikana kwake, damu kanatakikana. Wewe kama weza cheka, damu kama inatakikana, hawezi nunua mali, pesa bendera hawezi lipa damu inatakikana, hata kama kuna ng'ombe haiwezi toa.
Haleluya!
Haleluya!
Be wang'i neno
Je, macho yako yatazama damu ambayo inatakikana?
remo midwaro momiyo nyigi ma jobeyo
Wamefanya mabinti wako wazuri, haya ni wale warembo, na hata hivyo ni mabinti warembo, alafu unawazaa ananga anafanana nawe, akija amechukua urembo wako, achia ni mrembo, na hata hivyo damu ambayo inatakikana amefanya mabinti wako, hata kama ni warembo, wanapata wanaume usiku kama huu, na kama kumekucha, imeharibika ndoa, Achieng' na Anyango na Akinyi wako kwa boma, wanakaa nawe leo, wanakaa na mtoto leo.
gin nyiri ma jobeyo, kata kamano gin nyiri ma jobeyo ma ji nyuolo. Anyango chal kodi, Akinyi okawo lanoni, Achieng' jaber, kata kamano remo midwaro omiyo nyigigo kata gi jobeyo giyudo chuo otieno kama to ka piny oru keny okethore. Achieng' ganyango Gakinyi ginie dala giriyo kodi nyaka gi nyithindo. Kawuono ka wayalo injili e piny Kisumo, dogi e dala rembu, remo mane midwaro otamo migogni man gi usomi man gi sura ong'e nyono piny, onge ng'ama kendogi, en keny margi yudore otieno kethore gokinyi.
Kama tunahubiri Injili katika Kisumu, rudi nyumbani katika damu yenu. Damu gani inatakikana? Ambayo imepata mabinti walio na usomi, walio na sura, ambao wanajua kukanyaga, hakuna yule anamuoa. Oh, ndoa yao inapatikana usiku na inaharibika jioni.
Haleluya!
Haleluya!
Rembe idwaro
Damu yake inatakikana.
yawuoyi dogane e dala, remo mane midwaro e dalau
Wanaume, rudi nyumbani mwenu. Ni damu gani inatakikana kwa boma lenu ambayo imefanya mmechelewa kwa senta?
momiyo ulewe senta? Wan gi miere mang'eny midwaro remo chuo man gi pesa, yawuoyi oluor, giriembo mitokni matiendegi dongo, kata kamano ka en ja Homa Bay onyalo kwamo Homa Bay, ka en e piny Kisumo ka samoro en Kisumo dalagi odong' gunda.
Tuko na maboma mengi ambayo damu inatakikana. Wanaume walio na pesa, wanaume waogopa, wanaendesha magari, magari kubwa, na hata hivyo kama mabei anakuwa wa mabei akiwa kama Kisumu, yule anafanyika kwa Kisumu, boma yao imebaki mahame.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Remo midwaro ok
Damu ambayo inatakikana
Mbali Ya kwamba mume ambaye amejenga anaishi kwa nyumba, Tuko na maboma Ambayo kuna damu Ambayo inatakikana kwa boma.
Ni dichuo mogedo. Odak e ot. Wan gi miere. Manitie remo. Midwaro e dala. Dichuo kok